Na moja kwa moja sasa tunakuleta katika hoja mezani ambayo tuko nayo leo, na tukumbuke tu kwamba sikukuu ya Pasaka imemalizika, tukimalizia leo Jumatatu ya Pasaka, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Sikukuu imekuwepo, lakini tunaye mgeni hapa ambaye atatupitisha kuona namna ambavyo siku hii watu wameifurahia, lakini maisha yanaendaje baada ya kumaliza sikukuu hii ya Pasaka. Tunaye hapa MC Luvanda, huyu ni MC lakini pia mshauri wa masuala ya kijamii. Karibu sana.
Kabisa.
Asante sana.
Mhamasishaji huyo.
Mhamasishaji.
Mtaalamu. Unajua bwana, nilikuwa naangalia, unajua ulikuwa unamfuatilia sana kwenye mitandao eh. Alikuwa ni mtu ambaye yuko makini sana na shilingi. Unaweza kufikiri Mchaga. Watoto bwana, alikuwa anawakagua watoto pale, walikuwa wanahitaji mahitaji ya shule nini. Watoto wanauliza bwana, sema bwana sijui kalamu ngapi, sijui ufutio. Yaani wale watu ambao Temaluge akikupa hela uende ukahemee, lazima uje uonyeshe.
Hadi shilingi 100 anaulizia.
Kwa sasa unajua inapokuwa sikukuu inakuwa ni siku ambayo fedha zinatumika eh.
Aswa.
Unajua sikukuu ni majukumu, sikwambie mtu. Yaani sikukuu lazima utumie pesa. Pesa lazima itumike. Na pesa ikitumika maana yake baada ya sikukuu sasa kuna namna ambavyo bajeti inakuwa ina deficit katika maeneo fulani fulani. Sasa lazima pia ujue jinsi ya kwenda ili unajua ukitoka kwenye sikukuu umekula vizuri na nini, lazima kunakuwa na transition fulani hivyo, usipokuwa makini mambo yanakuwa magumu.
Yaani leo ukiamka ndo unaanza kuchukua zile risiti ulizotumia jana, unaanza kupiga mahesabu afu unaona kesho inaanzaje?
Kesho inaanzaje? Lakini kwa wale ambao pia MC bado kuna ambao wamebakisha bakisha wana leo pia nao ni sikukuu, kuna wengine leo hawaendi kazini na nini. Una lipi la kuwaambia?
Kwanza nashukuru Good Luck, umeanza na mfano mzuri sana. Hizo clip zimetembea sana za jinsi ambavyo nilikuwa nawapa nidhamu watoto. Kwa sababu sisi tunakuwa na uzembe mkubwa sana kwenye matumizi ya kifedha. Kwa hiyo lazima uanze kujenga misingi tangu ukiwa watoto. Sasa sikukuu zina mambo yake kama ulivyosema, na changamoto inakuja kwamba sikukuu zinaandaliwa kwa kutengenezewa hype. Hype kwa maana hamsha hamsha ile kwamba jamani sikukuu, mtoko wa sikukuu, mtoko wa hiki. Kwa hiyo unakuta kisaikolojia unakuwa na wewe unahamasika hata kama ulikuwa huna lengo, na wewe unaanza kupata pressure fulani kwamba okay, natakiwa nijiandae kwa ajili ya sikukuu.
Yes. Yes.
Na hata kama sio wewe tu, inawezekana watoto wako au mke wako, mume wako, unaanza kusema sasa mbona sisi hatuoni chochote hapa? Sasa ile inakupelekea kuwe na pressure ya kufanya matumizi ambayo inawezekana sio ya lazima. Na ina changamoto inakuja sikukuu zinapokuwa ndefu. Kwa mfano kama kunakuwa na Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu. Hiyo Alhamisi Kuu watu wamechomeka tu.
Yeah.
Iliyopo ni Ijumaa Kuu, ila sasa tukasema kwa nini tusiwe na Alhamisi Kuu pia? Kwa ipo
Alhamisi Kuu ipo pia kwenye baadhi ya madhehebu.
Basi sasa ndio hivyo tena sasa
Kwa mfano kwa Wakatoliki ndio wanasema ndio siku ya karamu ya mwisho.
Yes.
karamu ya mwisho. Sasa kuna mtu anaifanya inakuwa sikukuu pia. Kwa hiyo unashangaa ka sikukuu kale
Ndio.
kanaanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Kwa kuna kama siku tano hivi. Kwa hiyo usipokuwa na nidhamu katika upangaji wa fedha zako na matumizi yako, ndio unashangaa ikifika Jumanne sasa hata mafuta ya kuweka kwenye gari huna, kwenda ofisini.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo.
Na vizuri sana tunazungumza haya kwa sababu unajua Pasaka ikiisha inafuata Eid al-Fitri.
Idi.
Nakumbuka mshahara ni ule ule.
Umeongea vizuri sana mshahara ule ambao umepewa mwishoni mwa mwezi wa tatu ndio
Ni ule ule.
Hivi sikuwahi kulifikiria hilo.
utautumia Pasaka, ndio utakwenda mpaka Idi. Sasa ikifika tarehe 10 hapo sijui itakuwaje.
Na huo huo tutaugawanya kwenye ada kwa sababu robo ya mwaka ya kwanza
Imeisha.
Nimesha.
imeshaisha.
Maana watoto wamerudi nyumbani.
Wanafungua tarehe 8.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo wakifungua tarehe 8, kumbuka umeshatumia kwenye Pasaka, umeshatumia sasa kwenye Eid.
Shughuli.
Yes.
Kwa hiyo tumefanya vizuri sana kumleta MC hapa. Atuambie sasa tunakwendaje, manake sio mchezo. Unajua pia mambo kama haya yanavyofululiza, wakati mwingine mtu anashindwa jinsi ya kuprioritize.
Yeah. Yeah.
Sikukuu inakuja, watoto wanahitaji nguo mpya, wanahitaji kama alivyosema Temaluge, wanahitaji ada, unahitaji kununua chakula kizuri angalau ubadilishe siku za sikukuu hivi. Sasa unafanyaje? Unakuta pia kipato cha mtu kama hivyo alivyosema, mshahara ule wa mwezi wa tatu ndo huo huo, hana mwingine na anatakiwa akae nao mpaka mwezi wa 4 mwishoni.
Swali zuri. Cha kwanza good luck ni kujipanga vizuri. Hicho ni muhimu sana kujipanga. Siku zote tunasema jiandae, ipo siku mvua itanyesha, kwa sababu uzuri ni kwamba misimu ya hali ya hewa Inatabirika kwa sehemu moja au nyingine, labda kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi.
Yeah.
Na pia hizi kalenda zipo, yani sikukuu uzuri zimewekwa kwenye kalenda, sio kwamba surprise, leo kuna sikukuu basi tutumie.
Yes.
Kwa lazima watu wajipange vizuri.
Yes.
Na cha pili ambacho kinaosumbua watu wengi sana ni nidhamu ya pesa, matumizi.
Ya matumizi
Lazima kuna vitu ambavyo unapokuwa mtu mzima sasa, wewe kama ambaye tayari umeanza kutengeneza kipato, uanze kuwa na nidhamu binafsi ya mambo ya fedha. Kuna vitu ambavyo unaruhusiwa kufanya ukiwa mtoto, lakini unapokuwa mtu mzima huruhusiwi tena kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huruhusiwi kufanya wewe unapokuwa mtu mzima ni kuwa mzembe katika matumizi ya fedha.
Yeah.
Yaani hiyo unatakiwa ulijue. Na kuna umri fulani ukifika pia, kwa mfano ukishafikisha miaka 40, hutakiwi kuwa mtu wa kwanza kuombaomba. Bwana una 20,000 hapo. Bwana una 30,000 hapo. Bwana una 10,000 hapo. Yaani kuna umri ukishafika tunategemea miaka 40.
Kwa hiyo mwisho wa kuomba miaka mingapi?
Yaani miaka 40 ndio umri wa mtu mzima ambaye tayari kwa umri uliokaa hapa tunaamini umeshajua jinsi gani ya kutengeneza pesa.
Na tayari una vyanzo.
Una vyanzo vinavyoeleweka, na pia tunaamini umeshakuwa na akili ya kufahamu kwamba pesa inapatikana vipi na pia pesa inapotea vipi. Yaani kwamba ndani ya miaka 40 wewe hujui pesa inapotea vipi, utakuwa una shida sana. Kwa hiyo ni vizuri sana, nimesema kuna vitu ambavyo tunaweza tukamruhusu mtu anapokuwa mdogo akakosea. Hata mtoto, yani kuna wageni pale kuona mtoto anarukaruka sarakasi, sasa bwana mtoto msamee, lakini wewe jitu zima tena unaweza kupiga sarakasi sebuleni, unaona.
Mtoto lakini
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tutakushangaa wewe kama mtu mzima ni unaposhindwa kubudget. Na tumekuwa tukiliongelea mara kwa mara kwamba lazima ujifunze kubudget, lakini kubudget haitoshi, lazima uwe na nidhamu, utie nia.
Yeah.
Cha tatu ambacho ni cha muhimu sana ni kuzuia hisia zako zikutawale, kwa sababu sherehe ni muhemko kwa sehemu kubwa sana.
Yeah.
Unaporuhusu muhemko ukushambulie na ukutawale, ndio utajikuta ume blow the budget, umelipua bajeti yako na unasema hey, hivi jana mimi nilifanya nini?
Yeah.
Na kwa watu ambao pia unakuta wanatumia vilevi ndo kabisa, yani akiamka ndo anaanza kuangalia, hii risiti ya 400,000 imefikaje? Ndio unaambiwa mkuu, jana ulisema wale wote walikuwa wanakupigia makofi
Vile nimetumia zote hizi.
kama tulivyo.
kama tulivyo. Mimi alafu ulisema kwamba wahudumu pale wapewe tipu 10,000 10,000. Kwa hiyo hiyo kwa sababu mhemko ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ni lazima usiruhusu mihemko ikutawale. Na kutoruhusu mihemko ikutawale ni ishara pia ya utu uzima. Unajua mtoto anaruhusu mihemko imtawale.
Yes.
Akisikia hasira analia tu hata hapa. Anajigaragaza hata chini, analialia ovyo. Lakini mtu mzima huwezi fanya hivyo. Sasa kuruhusu pia mihemko ikutawale ni dalili ya utoto.
Yes.
Kwa hiyo ili uwe na uwezo wa kujicontain, kuwa stable, kuwa imara, kutokutikisika, ni lazima uonyeshe dalili ya utu uzima. Kwa hiyo tunapoona wewe kila sikukuu unataka kushangilia, kwa mfano samani utaniwia radhi, sikukuu ya Pasaka ni ya Wakristo, si ndio? Lakini wewe tena Muislamu unarukia. Ikija Idi tena unarukia. Ikija hii Christmas unarukia. Sasa basi uwe na nidhamu, hizi nyingine waachie wenzako. Sio kwamba kila sikukuu unarukaruka. Yaani kwa mfano mimi sasa
Kama watakualika sawa.
wakikualika alhamdulillah. Unajua kabisa kwamba mimi nimealikwa, na unajua zaidi ya nauli tu.
Yeah. Kwa hiyo hakuna matumizi wewe utakayofanya zaidi ya nauli.
Unaelewa. Ila sasa ukialikwa ujue nawe pia kuna jukumu la kualika wenzako.
Na wewe ualike na wenzako.
Kwa kama pia unaona kabisa bajeti yako sio nzuri, kataa mialiko pia. Kwa sababu kuna hiyo ni mbinu nimekupa.
Kwa sababu hiyo ni deni hilo.
Ni deni. Yaani huo ni mtego huo. Yaani hata hivi unavyoona unawachangisha sana watu. Jamani na sherehe na nini na nini. Watu wanakuangalia tu.
Wanakuwa sawa, haina shida.
Mkeka ule sawa, okay. Tumemchangia huyu. Siku na wenyewe wakiwa na sherehe watakuchangisha. Kwa wakati mwingine unaweza kufanya delay kujizuia kidogo.
Ndio.
Hata mtu kakualika bwana shukrani, lakini nitakuwa biko busy kidogo. Sasa hapana, sikukuu inakuja na mimi naweza nikajikuta kwamba nawajibika kualika.
Lakini hapa MC Luvanda, kwenye kujipanga, mtu anasema nimejipanga, lakini wanakwama wapi?
Sasa unajua kujipanga, mtu anaweza kasema amejipanga lakini anajidanganya mwenyewe. Hiyo pia ni la muhimu sana. Kwa mfano, wewe unaweza kuwa umejipanga lakini mwenzako hajajipanga. Hili nishawahi kuliongea hapa. Kwa mfano, wewe umejipanga kabisa kwamba katika sherehe hii nitatumia 200,000.
Ndio.
Lakini anakupigia simu mdogo wako anaomba umkopeshe 100,000.
Haikuwa kwenye malengo yako kukopesha.
Yeah.
Anakwambia naomba unikopeshe leo na kurudishia kesho kutwa na emergency. Sherehe labda cha mtondogoo. Unasema kwa sababu anarudisha kesho kutwa na sherehe ni cha mtondogoo, ngoja nimpe.
Nimpatie.
Yeye anaichukua ile 200,000, 100,000, alafu kesho kutwa hakulipi. Nishasemaga hapa. Yaani unapomkopesha mtu maana yake unanunua shida alionayo. Kwa hiyo kama wewe una shida ya 100,000, mimi sina shida ya 100,000. Ukiniomba 100,000 mimi maana yake nimechukua shida yako nimekaa nayo mimi. Mimi sasa nitakuwa na upungufu wa 100,000, wewe tayari ushasolve shida yako. Kwa hiyo watu wengi mara nyingi unaweza kukuta amejipanga, lakini hapa katikati akapanguliwa. Kwa hiyo hiyo pia kupanguliwa inasababisha watu wanayumba sana. Na ndio maana tunasema hata katika nidhamu ya fedha lazima uwe umetenga pesa kwa ajili ya siku ya mvua, rainy day, emergency, kwa sababu utakuwa umejipanga.
Wale wanaotengenezaga bajeti za maofisini wanaitaga contingency.
Contingency. Yeah, lazima uweke pale dharura. Ile dharura ile huwa haiwekuwekwi tu.
Yeah.
Kwa sababu ni mwenda wazimu tu asiyefikiria dharura.
Yeah.
Hata ukiwa na imani kiasi gani lazima uwe na dharura, Sheikh. Lazima ufike mahali ujue kabisa kwamba anything can happen anytime.
Yes.
Sasa hayo yanakuja na umri.
Kwa lazima kwa namna yote lazima uwe na akiba fulani hivi au
Akiba. Lazima, ambayo hiyo haihusiki na luku, haihusiki na chochote.
Yani ipo tu.
Ipo tu, ipo. Sasa hiyo pia inatakiwa kuwa na nidhamu yake.
Yeah.
Kwa sababu pia unaweza ukaichungulia kila wakati unaiona kama ile dakuita njoo bwana, mimi nipo bwana, mbona unitumii? No, ile unatakiwa uiweke tu.
Yes.
Kwa sababu chochote kinaweza katokea.
Yes.
Lakini pia katika akiba zako lazima uwe na kafungu ka kuchezea tu. Yani pesa za kuchezea ni zile ambazo mtu anakuomba 10,000. Mimi mtu akiniomba 10,000 najua nirudishie. Na huko nyuma nishaipoteza pesa nyingi kwa sababu ya kuwasaidia watu. Mimi naweza nikawa na milioni 1 shekhe, ukaniomba 20,000 nisikupe. Kwa hiyo inategemea pia na utashi nilionao kwa wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni nidhamu ambayo sasa hiyo inatokana na umri. Unapozidi kwenda kukua huku ndo unajifunza vitu vingi sana unaviona. Kwa hiyo kujipanga, yes, lakini majanga yakitokea unafanyaje? Uwezo wa ku come back, jambo hili limetokea una adjust vipi ili uweze kufanikiwa.
Unajua MC, ni kwamba nataka nijaribu kuchallenge falsafa zako Kwa sababu umekuwa ukizungumza mambo kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi tumekuwa tukiishi katika jamii ambayo ni ya kijamaa sana.
Sana.
Na kuna wengine wanadhani kwamba MC Luvanda mbona kwa hizi principles zake anatufanya tuwe jamii ya kibepari sana. Huoni kwamba kuna namna ambavyo tukifuata sana hizi falsafa zako tunaweza tukajikuta kuna baadhi ya mambo tunashindwa kushirikiana kama ilivyokuwa ile misingi yetu ya ujamaa?
Vizuri kabisa. Kinachotugharimu mpaka sasa hivi ni kufikiria kwamba bado tuko kwenye ujamaa wakati mfumo tunaoishi ni wa kibepari. Hiyo ni jambo ambalo linatugharimu sana.
Kwa hiyo tunaishi kinafiki, sio?
Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu nyakati zimebadilika sana. Na tuangalie ujamaa umetufikisha wapi na ubepari utatupeleka wapi. Dunia nzima sasa hivi iko katika mfumo wa kibepari. Na wanasema kumsaidia mtu, huwezi kumsaidia kila mtu.
Yeah.
Mimi ni mkarimu, usione hivi naongea, lakini pia naufahamu moyo wangu. Ni mkarimu sana. Lakini inapofika wanasema wema usizidi uwezo. Mambo ya kuwa na upendo wa mshumaa unamulikia mwingine afu wewe unateketea, hiyo sio sawa, na unaweza ukateketeza pia familia. Kwa sababu unapokuwa mtu mzima, haufikiri mambo yako mwenyewe, unafikiria na mambo ya wengine.
Yes.
Sasa mimi nikiwa mtu ambaye tu unagawa tu unagawa tu, haya kesho mtoto anaenda shule, upendo wako quote in quote umegharimu watoto wako. Unaposema hii ni pesa ya chakula, lakini mwingine ana shida ukaitoa, alafu watoto wanakula nini?
Yeah.
Mimi naweza nikalala njaa, sina shida. Lakini unapokuwa wanasema unaruhusiwa kuwa broke au kutokuwa na pesa unapokuwa hujaoa, Sheikh. Lakini ukishaoa na ukawa na watoto ruhusiwi kuishiwa.
Yani you are not supposed to be broke.
Kwa sababu watoto wanahitaji kula.
Watu wanahitaji kula.
Huwezi kuambia ati leo sina hela.
Hawakuelewi, hawakuelewi.
Mwambie huyu kijana akuelewe vizuri.
Huu ndo kama hujaoa shehe, huu ndo muda wako yani wa kuishiwa.
Namuelewa. Namuelewa.
Lakini ukishaoa yani ni marufuku kuishiwa, kwa sababu wewe ni baba na ndio muhimili na watu wote wanakuangalia wewe.
Lakini nikishaoa sasa ni marufuku. Ndio. Ndio.
Alafu for some weird reason tunaamini kwamba baba ana hela wakati wote.
Wakati wote.
Unaelewa? Mimi nilikuwa naamini babangu ana hela.
Hata mimi nikiwa mdogo nilikuwa naamini hivyo hivyo.
Unaamini hivyo? Sasa ile imani watu walionayo dhidi yako lazima iwe katika matendo inatimisika.
Maana hata mtoto ukimwambia sina hawezi kukuelewa
Hawezi kuelewa.
Anashangaa.
kwa lugha ya kawaida.
Atakuelewaje? Yaani kwanza anakushangaa, wewe mtu mzima huna vipi? Kwa nini huna? Yaani it doesn't make sense.
Na kila siku natoka unaenda kazini.
Na wewe ndo baba na unatoka kila siku.
Na wewe ndio baba. Unatoka kila siku. Na ndio maana nimesema ukishafikisha umri wa miaka 40, huko chini unaweza kukusamehe kwa sababu bado unajifunza funza. Ndio maana wazungu wanasema life begins at 40.
Yeah.
Ukishafika miaka 40 kuna vitu unatakiwa umeshavimaliza kujifunza. Unatakiwa sasa kuanza kutekeleza. Na ndio maana ni aibu sana especially kwa sisi wanaume.
Yeah.
Wanawake naweza tukawasamehe kidogo. Sijui na kwa sababu wenyewe pia wanakuja kuja wanataka haki sawa, na wenyewe tunaanza kuwabana kwenye hilo. Lakini unapokuwa mwanaume at the age of 40 you are not supposed to be broke.
Yeah.
Hautakiwi hata kidogo, kwa sababu tunaamini umeshajifunza vitu vingi. Kwa hiyo umri pekee unaoruhusiwa kuishiwa ni pale unapokuwa hujaingia kwenye majukumu ya ndoa.
Lakini MC Luvanda
Ngoja kwanza nataka tumuulize MC, yeye yuko kwenye umri wa kutakiwa kuishiwa au bado?
Mimi nishavuka huko. Nishavuka. Na mimi uzuri
Kwa hiyo wewe uruhusiwi. Kwa hiyo wewe sawa sawa.
mimi siwezi kuishiwa.
hatakiwi kuishiwa.
Basi nishaelewa sehemu
Sitakiwi.
Mimi
ya kuja kumaliza shida zako.
nataka utufafanulie vizuri. Unasema uwepo na fedha za kuchezea.
Ndio.
Unajua sisi kibongobongo ukishajua kwamba kwa kakaangu pale Luvanda kuna za kuchezea, basi wakati wote nitapiga hodi.
Yeah.
Hii limekaaje? Unadhani tutaepuka hii ya mtu kuja kugonga hodi ukaharibu bajeti yako?
Aha, sasa swali zuri sana hilo. Naposema pesa za kuchezea usiwaambie watu kwamba unazo pesa za kuchezea.
Yeah.
Sasa si anaona wakati wote nikikucheki tu kaka Luvanda unatoa.
Ndio hiyo sasa inakuja. Unajua haya niliyoongea yote lazima uyaunganishe kwenye nidhamu, kwenye bajeti, na kuweka hivyo vifungu vya kusaidia.
Yes.
Kwa sababu maisha haya jinsi yalivyo, ukiwa pia mchoyo sana unatengeneza character kwamba pale bwana yule ni mchoyo, aingiliki, au mbaili, frugal.
Haingiliki.
Yeah.
Frugality ni tabia ya kitajiri pia. Ndio maana mtu anaweza kaa na mabilioni ukamwomba hela akakwambia sina. Sio kwamba hana, hauko kwenye mpango wake.
Yeah.
Yani haupo. Kwa hiyo ile nidhamu yake ni kubwa kiasi ambacho anakuona hapana, siwezi kukupatia. Kwa hiyo hiyo pesa ya kuchezea ni ili kulainisha maisha. Unajua vyuma pia vikiwa vimekazana sana unaweza ukavunjika. Kwa lazima utie grease kidogo.
Yeah.
Kapesa ambako hutakuwa na pressure kila wakati, ukiombwa pesa unakuwa huna. Mtoto kaona peremende, haina uhusiano wote na chakula, lakini anataka kula peremende, basi uweze kumpa peremende. Kwa Kiswahili cha zamani sana. Siku hizi mnaita pipi. Kuna sijui kuna nguo fulani haikuwa kwenye bajeti, especially unapokuwa na familia.
Yeah.
Watoto, kuna pressure ambazo zinakuja kutokana na kuna mgeni kaja tu ghafla bin vu, hajakupa taarifa. Kwa hiyo unaweza ukasema, bwana unakunywa soda gani au kinywaji gani unapendelea? Kwa sababu ukishaanza kuulizwa unakunywa soda gani, maana yake option iliyoko ni soda.
Ni soda.
Lakini unaweza kinywaji gani? Sasa hapo tukakuletea juisi na nini. Hizo tunasema ni hela za kuchezea.
Au unamwambia tu vilivyopo bwana, hapa kuna juice na maji labda.
Sasa ndio hiyo unasema bwana unakunywa juisi gani? Maana yake usianze kusema mimi labda soda, hapana.
Hapa kuna juice. Au si wine.
Au wine, hapana. Yaani tulichokueleza hapa ni soda, tuambie gani katika hizi ndio uwezo wetu ulipo.
Yeah.
Sasa hizo tunasema ni pesa za kuchezea chezea. Lakini kuna pesa ambazo ni critical, ambazo sasa hizo ndo zimejikita katika majukumu ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo sasa, na kingine dadangu, unapowatangazia watu kwamba una pesa, watu wakishajua kwamba una pesa, mtu atatengeneza hali au kuna hali fulani namvaa mtu kuja kukuomba hata kama ana shida hiyo. Sasa najua zipo.
Yeah.
Wewe angalia watoto ambao wanashinda michezo ya kubeti sio ya nini haya, wakishapewa hizo pesa kijijini huko, shangazi kameza shoka, si nini kimetoka huku kimetokea huku, watu wanaomba tu. Na hii ndio inakuja kwamba hakuna siri ya watu wawili.
Yeah.
Hata mke wako wakati mwingine Asijue kama una fedha. Mimi namjua mke wangu. Mimi mke wangu akishajua tu kuna hela mahali. Sasa nilikuwa nafikiria ili pazia tubadilishe. Pazia nzuri anatakiwa kubadilisha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa lazima pia unaficha ficha.
Lakini unajua kuna wengine pia akiwa na hela kuna namna anajiweka ili watu wasijue kama ana hela. Ila bwana wewe kwa mfano wewe hata yaani wewe hutakiwi kutokuwa na hela kabisa.
Mimi ya.
Kwa sababu mtu akikuangalia tu hivi, ah bwana wewe unakosaje hela?
Na ndio unaweza kalaza uso. Unaweza kaniona mimi na hela lakini ukiniomba sikupi. Hiyo ni nidhamu, na ndio maana niliwaambia hata watoto wangu, the fact that ninaweza kukusaidia haimaanishi kwamba huo unakuja tu kuomba chochote. Ndio maana niliwauliza ile listi yao ya shule wameandika boksi mbili za peni. Wewe unataka kwenda kusomea architecture? Yaani wewe hizi boksi mbili za penseli unataka kuzifanyia nini?
Au unaenda kuwagaia wenzako.
Kwa muhula au kwa mwaka?
Au nenda kwa muhula mtu kaandika boksi peni mbili. Sasa nikaja nikaona nawauliza, wanasema kuna wengine unajua kule bwenini unakuta amepoteza, kwa hiyo huwa tunawasaidia. I'm like, what? Kumbe mmekuwa mabiligeti huko shuleni. Sasa the fact kwamba ninacho haimaanishi kwamba ndio nikupe. Naweza kufanya.
Ndio.
Yeah.
Kwa maelezo unatuambia kwamba kuna haja ya kubadilisha mfumo wa maisha kwa siku za sikukuu.
Sana sana. Na isikupe shock kwamba uifanye tu wakati wa sikukuu. Iwe ni lifestyle yako.
Yeah, hiyo ni lifestyle.
Ikishakuwa lifestyle unapunguza pia pressure kutoka kwa familia au family members. Waanze kuelewa tu kama mshua katika hili atasema hapana, huwa anasemaga hapana. Mshua ametusaidia. Mimi siku moja watoto wangu niwauliza, mara wanasema asubuhi tunataka mkate, tunataka chai lakini hamna mkate. Nikamwambia lakini kwenye friji kuna wali. Kwani msipashe? Sasa hawajazoea kupasha kipolo, yani hawaelewi hiyo lugha ya kupasha kipolo. Sasa ifike mahali waelewe kwamba asubuhi sio lazima ule mkate, unaweza kupasha kipolo na maharage mkanywa chai.
Yeah. Tena chai na kiporo cha wali maharage safi kabisa.
Safi kabisa. Sasa hizi ni tamaduni ambazo unatakiwa waanze kujifunza. Na mimi wanajua kabisa nyumbani kwangu uruhusiwi kumwaga chakula.
Yeah.
Uruhusiwi kutupa ukoko kwa mfano.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Na hata mpishi namwambia kwa nini unaunguza chakula? Yaani unakuta ukoko lea hivi. Sasa hii yote hii lea ndugu yangu unachoma, afu wanaloanisha tu afu wanaenda wanamwaga. No, hizi ni nidhamu ambazo lazima uanze kuzijenga kidogo kidogo. Kwa hiyo inapofika siku ya sikukuu you are settled.
Yeah.
Hakuna ule muhemko. Mimi kwa mfano watoto wangu wameshanyoka sasa hivi, sikukuu imepita hata moja hamna aliyedai nguo.
Yeah.
Kwa sababu wanajua nguo sio kipaumbele.
Sio kipaumbele.
Sio kipaumbele.
Cha muhimu tu nguo zangu nimezifua vizuri, nimezipasi safi kabisa.
Nyosha na wanafahamu, yani nguo ikikutwa nguo umeiharibu, you must be answerable. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hiki? Kwa nini kiatu umefanya hivi? Kwa hiyo inawajengea. Kwa hiyo usisubiri sikukuu. Ukisubiri sikukuu utapata pressure afu utaonekana mtu mbaya sana.
Kwa maana yake ni kwamba hata sikukuu ikifika nguo zao zinaonekana kama mpya tu hivi.
Kama mpya. Kama mpya. Na uzuri tulikuwa tukiongea kabla hapa kwamba sikukuu sasa hivi imekuwa sio big deal sana.
Yeah.
Kwa sababu kama biriani tunakula kila Ijumaa, pilau wakati wowote. Zamani ilikuwa pilau pilau kweli.
Lakini watu ambao wako kijijini huko bado shekhe.
Bado, lakini kuna utandawazi umepenya. Soda hizi unaona hata ukienda kijijini kwa Mangi pale soda ipo. Lakini sasa zamani nakumbuka enzi zetu ilikuwa kwanza sukari adimu, mnaenda kwenye duka la ushirika, mnapanga foleni kwenda kuitafuta sukari. Kwa hiyo
Watu wa dawa walikuwa wanachukua na manga pale Chamalume.
unaona?
Hata soda nadhani mlikuwa mnatumia ile mna dilute kwa maji lita 2.
Unadairuti kwa maji. Yaani soda moja kabisa, uruhusiwi kunywa soda peke yako.
Wewe ukuwepo bado eh?
Mnachukua. Keshafikia umri wa kutokuishiwa.
Ndio, ndio.
Yes. Kwa hiyo sikukuu pia zimebadilika kidogo ile concept, kwa sababu watu wamekuwa na ushiriki mkubwa wa entertainment, sio bila kuisubiri sikukuu.
Yes.
Kwa hiyo ile pia imetusaidia sisi kama wazazi, ingawa pia inaweza kukugharimu, kwa sababu unaweza kukuta for no reason tu unaambiwa twendeni out.
Yeah.
Leo twende tukale nje. Sasa out leo kuna siku gani? Ni birthday ya mtu? Hapana. Nini mama tu kaamua twendeni out.
Yeah.
Mkienda kule mnashangaa mmetumia budget ya wiki nzima katika mlo mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo hiyo pia ni kitu ambacho kinaweza kuwa kinawagharimu wazazi here and there. Kwa hiyo lazima sasa uwe smart. Ndio narudi kule kule. Lazima ujipange kuhakikisha kwamba unakuwa na akili za ziada. Yani kwenye haya maisha bila akili za ziada utoboi kabisa. Yeah.
Sasa umezungumza kweli kwamba sikukuu ni muda wa mihemko, unakuwa na ile furaha na vitu kama hivyo. Na hizi sikukuu haiko hii moja, tunakuja nyingi tu.
Yeah.
Na labda ni mbinu zipi za kudhibiti? Kwa sababu unajua ukiwa na furaha pia hata ile swala la kwanza kufikiria hizi hela nilizonazo natakiwa nianze kuzifanyia bajeti, inakuwa ni kama inapotea hivi.
Yeah.
Sasa unaweza utafanya nini ama unaweza kutumia mbinu gani kuna nini? Ukijiona kama ni mtu wa hivyo. Kwa sababu kuna mtu mwingine akiwa na hiyo miemko hawezi hata kufikiria sijui kwamba anatakiwa nifikirie kesho.
Yeah.
Akwambia kesho itajishughulikia yenyewe.
Na hapo kwa kuongezea kwamba sikukuu anasema zipo tayari kwenye kalenda.
Ni kweli.
Yes.
Mtu anapaswa kujipanga tangu mwaka unaanza au mpaka asubiri mshahara wa mwezi Machi ambao unaangukia sikukuu.
Ni maswali mazuri. Kwanza kuna msemo wa Kiingereza unasema when emotions are high, logic is down.
Okay.
Hisia na miemko inapokuwa juu, akili inafanya nini?
Juu inakuwa chini.
Inapua. Kwa hiyo ni kweli kabisa. Sasa cha kwanza lazima ujifunze kujitengenezea furaha ndogo ndogo katika maisha kila siku ili kupunguza miemko.
Yeah.
Namaanisha nini? Usisubiri mpaka sikukuu ndio usherekee. Mimi huwa nawaambiaga rafiki zangu, siku nyingine naenda tu Coco Beach, nakaa pale, nakunywa kasoda kangu na miogo yangu, naangalia bahari.
Yeah.
Sio lazima usubiri sikukuu kwenda Coco Beach na kula miogo. Miogo kwani shilingi ngapi?
Yeah. Kwa hiyo tujifunze kusherehekea hata mafanikio madogo madogo tunayopata ya kila siku.
Soda shilingi ngapi? Vidogo vidogo, jifunze kusherekea vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Angalia pale Simba na Yanga, maisha yanaendelea.
Yeah.
Hata kama umefungwa basi tafuta kushangilia timu zote. Kwa mzalendo, ukifungwa Simba unaangalia shangilia Yanga kidogo, basi maisha yanaendelea.
Yeah.
Usisubiri mpaka jambo kubwa. Na wazoeshe watoto wako pia. Ndio maana vitu kama chakula kizuri au mtoko au nguo mpya, hivi ni vitu vinatakiwa vianze kuzoeleka ili sasa vitakusaidia usiblow your budget.
Mtu asiwe limbukeni wa sikukuu.
Neno zuri kabisa, usiwe limbukeni wa sikukuu, kwa sababu kwenye ulimbukeni ndio unajikuta unafanya vitu ambavyo vinakwenda beyond.
Yeah.
Kwa sababu sasa badala ya kutumia 100,000 kwa sababu hujawahi kuitumia, unajikuta unatumia 300,000, 400,000.
Ndio.
Kwa hiyo anza kusherehekea vitu vidogo vidogo. Kwa unapoanza kusherehekea vitu vidogo vidogo inakujengea momentum ya kuona kwamba ni vitu vya kawaida. Ule ulimbukeni ukishaondoka, basi shehe unakuwa uko relaxed kabisa. Yeah.
She, haya mambo kwa nini usio uanzishe madarasa kwenye mikoa mbalimbali?
Ndio tunashukuru Azam kama hivyo unatualika, tuna share here and there.
Kwa sababu kwenye TV huku bwana kuna wengine wanaweza wakakosa hivi vitu.
Yeah.
Unajua mimi nimekaa hapa nasikiliza mpaka nasahau kuuliza maswali.
Ndio maana mimi nasema bajeti anabidi aipange lini. Anapoanza mwaka umeshalipa ada. Unajua tukimaliza sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya tunalipa ada, tunalipa pango, tunalipa vitu vingi. Tunaanza kupanga sasa sikukuu ili usiharibu budget, ama tunasubiri ule mshahara ambao unakaribia ile sikukuu sasa ndio upangie budget.
Unajua kidogo kidogo hujaza kibaba. Na kama wewe ni mtu wa mshahara, ni lazima ujue kabisa katika ule mshahara wako sio wote ni wa kwako.
Yes.
Hiyo ndo kosa ambalo watu wengi huwa wanafanya. Na nisha kuongea mahali kwamba hata kinachowafanya watu mwanzo wa mwaka uwe mgumu ni kwa sababu alipopata mshahara mwezi wa 12 alijua wote ni wa kwake. Kumbe huo mshahara kuna headmaster hapo, kuna hela ya headmaster iko, kuna hela sijui ya watoto, kuna hela ya nini. Kwa hiyo unapopata mshahara lazima ujifunze kwamba huu sio wote wangu.
Na mwingine unakatwa kabla hata haja.
Ndio maana hata serikali inachukua pesa yake mapema. Sababu inajua ikikuachia wewe utatumia vibaya.
Huwezi kuweka
Kwa hiyo ukilipwa tu anakukata wakupe, washangaa ushakatwa. NSSF washakata.
Yeah.
Wanachukua chao mapema kwa sababu wanajua akikuachia una tabia ya kufikiria kwamba ile ni ya kwako.
ya kwako.
Kwa hiyo pia hata ile unayoipata ile net salary yako, ukijifunze kutenga kidogo kidogo. Nimesema kidogo kidogo hujaza kibaba. Chukua asilimia fulani tu weka pembeni, kwa sababu ukisema unakata kubwa ndio inaweza kaja ikakugharimu. Na unapofika mahali ambapo unaona umekata kubwa inakupa shida, lakini ukiwa unaweka kidogo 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 kidogo, unashangaa siku hiyo unafika, we ni mtu mkubwa sana. Unajua wanasema njia nzuri ya kumla tembo kummaliza ni kumla kidogo kidogo.
Yeah.
Huwezi kummeza yote kwa pamoja, si ndio? Lakini kila siku na simu yako unakata.
Yeah.
Mimi Masai. Unasema unakata tu kidogo kidogo. Nakata tu kidogo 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 kidogo. Ile nyama unamaliza.
Ah, wewe Masai.
Ni mchanganyiko.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kujifunza, ndio nasema nidhamu. Sababu nidhamu ni nini? Nidhamu ni tabia ambayo unatakiwa kuitengeneza ukiwa kidogo kidogo mpaka unakuwa.
Yes.
Wewe ni matokeo ya tabia ulizonazo. Your reflection, jinsi unavyovaa, jinsi unavyoongea, ni mkusanyiko wa tabia. Sasa tabia inayoitwa nidhamu ni hali ya kujizuia hata pale mwemko unapokuwa uko juu.
Okay.
Ukishaweza kujizuia tu katika matumizi yako, katika nini, una set apart, inakuwa ni rahisi. Katika vitu ambavyo vinaniumizaga sana ni mtoto wangu arudishwe kwa sababu nimekosa ada. That proves me as I'm a failure, I'm not a good dad.
Kwa hiyo siku zote mimi school fees huwa nazilipa mwezi wa 12.
Priority, kipaumbele.
Yaani wakirudi tu kitu naomba invoice, naangalia okay, unalipa. Ili utakapokuwa na miemko yako huko isikuchanganye na kuchanganya vitu vingine.
Ukaanza kuombaomba, wanampigia simu headmaster.
Yes, bwana master, haya mambo yanazungumzika, yote ni maisha na nini.
Na sisi unafahamika bwana, watumie nafasi bwana.
Alafu unashikilia ile kauli ya serikali kwamba watoto wote wapokelewe.
Watoto wapokelewe. No, usitie, ile ni biashara za watu.
Ili kwenye shule binafsi hiyo kitu haipo. Hiyo ni kwa shule za umma tu, Peter Malugi. Yaani kwenye shule binafsi hakuna cha mtoto.
Sasa katika kuombaomba headmaster unafanyaje? Unaitumia hata hiyo kauli, yani kumpoza poza headmaster,
Ni
Kwenye private
hamna namna.
ngumu.
school ni ngumu. Yaani kama huna hela.
Ni ngumu na unajua kisaikolojia unakuwa unamtesa mtoto zaidi.
Yeah.
Kwa mimi huwa tuna mkataba na watoto wangu. Wakati anaenda shule naambia bwana, namuonyesha ile deposit slip. Mimi nimemaliza jukumu langu.
Yes.
Lobaki ni jukumu lako sasa wewe kusoma. Sasa nisipolipa sina uwezo wa kumbana.
Yeah.
Maana sema sasa mzee wewe mwenyewe hujalipa ada, unategemea mimi nifaulu vipi? Kwa hiyo ni lazima sasa uanze kuwa na nidhamu, hali ya nidhamu, na nidhamu you develop. Ndio maana mwanajeshi kwa mfano alikuwa raia. Unajua mwanajeshi haitwi raia. Unapoingia jeshini, zile wiki za kwanza wanakufanyisha mazoezi ambayo yanaondoa uraia na kukuhamisha kuwa mwanajeshi. Unawekwa mambo ya nidhamu ambayo sio ya kawaida. Kwa nini wanataka
Wanapimwa na uvumilivu wako pia.
kila kitu unaondolewa kabisa, yani ile hali ya uraia unauondoa. Ndio maana unaambiwa usilale, usifanyeje. Sasa nisilale, raia amezoea kulala. Ulali.
Hamna kulala.
Sasa hamna kulala. Kwa nini wanaondoa ile hali ya uraia? Unapitishwa kwenye matope, kwenye nini?
Chakula cha moto
Wanakugaragaza.
Chakula cha moto umalize, ehe, kitanda kiwe kisafi.
ndani ya dakika 5 huo mama,
Yani wanakuvuruga kwanza. Sasa ile yote unakuwa, ndio maana askari unakuta anakamaa hivi nini? Nidhamu. Sasa nidhamu pia zinatengenezwa. Tuanze kutengeneza nidhamu, na ndio maana nimesema ukishafikisha miaka 40 hivi nidhamu ndio umeshatengeneza siku nyingi, usije ukaitwa kubwa jinga.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ni makubwa jinga, anashangaa mtu mkubwa lakini
Au ukawa unaishia tu kutoa laana.
unaanza kutoa. Na Waafrika we are good at that.
Yeah.
Na mimi nilishawaambia hata watoto wangu, sitaki waje wanitunze. Mambo sio ya kusema nyinyi sasa mnitunze mimi. Wakiamua kunitunza ni hiari yao.
Alhamdulillah.
Lakini sio kwamba eti watoto sasa ndio iwe deni.
iwe deni,
Nyinyi watoto nitawatolea laana.
Ndio deni.
Laana wapi bwana?
Lazima.
Mbona utoi baraka? Wewe kwa nini unatoa laana tu? Laana hizi ni kwa hiyo ni utaratibu, na ukiamua hivyo manake
Yeah. Lakini ukijaribu kuangalia pia, najaribu kuextend mjadala wetu huu.
ndio.
Ukijaribu kuangalia pia kwa kiasi kikubwa Tanzania na katika hizi nchi za Kiafrika, kipato ni kidogo, na ni kwa sababu pia watu wengi bado wanafikiria ile kuajiriwa. Ukienda kwa nchi za wenzetu, nimejaribu kufanya study kidogo,
Yeah.
shughuli za kuajiriwa ni shughuli ambayo ni last resort. Ni kitu ambacho mtu yani cha mwisho kabisa kukifanya. Ndio maana mtu akitoka hapa Tanzania kwenda Ulaya kupata kazi ya kuajiriwa ni rahisi sana. Kuajiriwa labda si kwenye supermarket wapi. Kwa sababu ni kazi ambazo watu yani mtu anatamani ajiajiri na ana biashara, ana kabiashara kake, yani ile entrepreneurship ipo kwa kiasi kikubwa.
hawazikimbiliwi.
Na hata watu vijana wanaomaliza vyuo vikuu hawatamani kwenda kuajiriwa serikalini. Ni kwa sababu wanajua kabisa kwamba unajiingiza kwenye chain ya umaskini. Hiyo fikra ndio iko hivyo. Na sisi hapa tukiangalia pia tulioajiriwa, mshahara haujawahi kutosha. Na hayo yote unayozungumza kwamba tukifika umri wa miaka 40 tunatakiwa tuwe tuna uwezo sasa wa kujitegemea, hautakiwi kuishiwa na vitu kama hivyo. Inawezekana kwa kuajiriwa?
Inawezekana, inawezekana. Unajua ndio maana
Kwa kuwa umeajiriwa peke yake, yani hauna kitu kingine chochote.
ukiwa mi nimeajiriwa kwa miaka 4 alafu nikastaafu nikaenda kufanya mambo mengine. Nikwambie
Uliamua kustaafu miaka?
nikiwa baada ya miaka 4 nikaamua nikasema hapana, ile unafanya miaka 40 mimi nichukua 10% tu ya entire working class.
Ukusubiri ile ya 55 ya hiari. Ukifikisha miaka 55. Okay.
Cha msingi, unajua bahati ya mtu ambaye ameajiriwa, kwanza ana uhakika wa mshahara mwisho wa mwezi. Yaani una uhakika wa kipato.
Yeah.
Mjasiriamali ni kuku wa kienyeji. Yani unatoka kwenda kutafuta mwenyewe, unapekua pekua leo unaweza kupata na unaweza kurudi nyumbani hujapata chochote.
Yes.
Lakini unapokuwa umeajiriwa una uhakika mwisho wa mwezi kipato kipo.
Yeah.
So it's a defined income. You are sure kwamba kitakuja mwisho wa mwezi. Faida nyingine ya kuajiriwa ni kwamba unakopesheka.
Katika watu wagumu kukopeshaka huko mtaani ni wajasiriamali.
Nyie wajasiriamali.
Maana sasa inabidi uandike proposal, proposal je ifanywe hiki sijui nini, uweke collateral, mali sio ameshika. Lakini wewe unaambiwa tulete salary slip na barua ya mwajiri wako, unapata mpunga. Kwa hiyo hata kufanya biashara kwako wewe ni rahisi sana, kwa sababu capital ipo tu. Sasa changamoto ni kwamba hatuna elimu ya fedha. Unakopa unaenda kununua makochi,
Unaenda kununua gari.
unaenda kukopa unaenda kununua gari, tena unanunua gari kubwa ili uonekane unafanya kazi Azam. Ukiingia pale taa watu wanasema bwana mwamba huyo. Huyo sasa tunamuona kwenye TV unaona gari yake na match. Kumbe ni kukosekana kwa elimu ya fedha. Kwa hiyo lazima, ndio maana kuna
Ndio maana mimi nimenunua ndogo.
sasa na mimi haya mambo ninayokuambia nilifanya makosa, ndio maana nina uwezo wa kuongea kwa sababu
Ndio. Kwa hiyo nadhani ulikosea kuondoka kwenye ajira.
hapana, sikukosea.
Haujutii?
Nilikosea kukopa, yes,
Kutumia mshahara.
Okay.
kutumia mshahara.
Okay.
Kwa sababu sisi wafanyakazi, mimi kufanya kazi benki, benki unapewa mkopo mkubwa kwa riba nafuu. Wewe ukienda kopa, nafikiri sasa sijajua saizi interest saizi ni kiasi gani, lakini nafikiri ni 25 mpaka 27 huko percent.
Yes.
Lakini sisi watu wa benki tuko tunakopeshwa kwa 3% tu ndio riba yetu.
Yeah.
Kwa hiyo pesa ziko nyingi.
Yes.
Guess what? Mimi nilivyokuwa promoted, nilikuwa na gari, nilivyokuwa tu promoted, nika offset mkopo wa kwanza, nikakopa gari kubwa zaidi ili nionekane kwamba na mimi ni meneja. Umeelewa? Sasa kinachowagharimu watu wengi ni elimu, elimu ya fedha. Lakini ukikomaa, ukiamua, wewe una mtaji mkubwa zaidi wa kujiendeleza kipato kuliko, kwa sababu kwa mfano wewe unalipiwa bima ya afya. Mimi silipiwi bima ya afya, inabidi nipambanie mimi mwenyewe. Unalipiwa bima ya afya, unapewa sijui internet hapa ofisini, vitu vingi sana vinakuwa vya bure bure.
Yes.
Sasa vile ukijizembea, ndio ukishindwa kuvitumia vizuri, unashindwa kutoka kimaisha. Kwa hiyo lazima, na pia usikope madeni yasiyokuwa ya lazima. Kuna vitu vingi sana vinavyo revolve kwa watu wengi ni vitu ambavyo sio vya lazima.
Yeah.
Sio lazima simu mpya ikitoka ununue. Yani sio lazima.
Yeah.
Ni vizuri kwenye haya maisha kuna vitu nasema ni vizuri kuwa navyo na vitu ambavyo ni lazima uwe navyo. Sasa mojawapo ndio hivyo, kununua tu vitu vipya, kila gari linalotoka jipya unataka ununue, au kushindana na watu, Yani unataka muonekano wako tu umevunja yani.
Au kushindana.
Yeah.
Alafu unajua kuna tofauti ndogo sana kati ya fake na original, lakini unataka original tu. Sasa inaweza
Kwa hiyo nataka wakati tuchukue feki.
vipo tu fake vingi, kwa nini unahangaika? Unajua maisha sio magumu kiasi hicho. Wewe unaenda kununua,
Yeah.
Ukichukua feki ndo utalazimika sasa kununua mara kwa mara, sasa ndo budget sasa si ndo
Bado vinaisha mapema shehe.
nani alikwambia?
tunamaliza.
Kwa sababu wewe
Shehe, feki haina muda mrefu ile.
uzuri wa fake ni kwamba, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wanasema ngoma ya watoto haikeshi.
Mimi, this is my perception as an entrepreneur, kama mjasiriamali.
Yeah.
Wewe unaponunua let's say kiatu cha 500,000 kwa sababu ni original, unafikiri utakivaa muda wote?
Yeah.
Kuna wakati sisi test zetu tumebadilisha sasa, test ni vitu vya haraka haraka, tunavaa leo, kesho nabadilisha, kesho nataka kuvaa hii, kesho vaa hii.
Yeah.
Hata suti ukivaa suti unashangaa leo umevaa hii, kesho unataka kuvaa hii.
Yes.
Sasa wewe suti zako zote za milioni moja moja, alafu unavaa kwa muda gani? Baada ya muda umeichoka. Kwa nini usinunue kitu ambacho unaweza kuvaa leo, kesho kakiacha?
Na hiyo milioni unaweza kupata suti hata 5.
5, alafu kaonekana wewe una maana zaidi, maana kila siku unapiga mpya tu. Yule na original yake hiyo moja tu amekaa.
Iko moja.
Sasa anyway, that's my perception.
Unaweza ukawa na original mbili tatu, lakini zingine ndo labda tununue sasa hizo unazosema feki.
Na
Kwa bado feki ziko pale pale
Siku
mimi
maana.
unapata mwaliko Ikulu, unachomea ile ya bilioni 1, hapo siku naenda.
unapiga ile ni sawa.
Kwani hata Ikulu ukivaa feki unajua hii feki.
Ndio hapo sasa. Na mimi lengo langu nataka uokoe pesa.
Yeah.
Usifanye nini, usipoteze pesa. Kwa sababu tunapoteza pesa kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo wewe kama mwajiriwa, jifunze kutumia pesa zako vizuri. Na unatumia pesa zako vizuri inakusaidia kuwa na kipato kinabaki, kwa sababu it's not how much money you make, it's about how much money you keep.
Yes.
Wewe hata kama una mshahara wa milioni 3, kama matumizi yako ni milioni 2,900,000, siku zote utakuwa unabakiwa na 100,000.
Lakini unashauri vipi kwa watu ambao wanafanya kazi kuweza kuajiriwa serikalini hata kwenye private sector kuhusu awe na kazi yake lakini awe na biashara?
Side hustle ni muhimu sana. Yaani lazima uwe na side hustles. Kama una side hustles, maisha yako yatakuwa magumu. Kwa sababu pia hakuna security kwenye employment. Hiyo ni lazima ujue. Yaani hakuna, unaweza ukafukuzwa saa yoyote, unaweza ukatumbuliwa wakati wowote.
Yes.
Kwa hiyo there is no guarantee. Tofauti na mjasiriamali. Unajua wewe unamwajiriwa mwajiri mmoja.
Yeah.
Akikufukuza ndio imekula kwako, inabidi utafute kazi nyingine. Lakini mimi naweza nikawa na wateja 10. Mmoja akikataa product yangu na wateja 9 wa kuwauzia. Hiyo ndio tofauti kati ya mjasiriamali na mtu ambaye ameajiriwa.
Na mtu ambaye ameajiriwa.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa na side hustle kwa sababu hutadumu kwenye ajira milele.
Kabisa.
Na changamoto ya ajira pia si kukifukuzwa kazi, Mwenyezi Mungu aepushe mbali. Si kufukuzwa kazi huwezi kusema jamani sasa mimi nimefukuzwa kazi na mdogo wangu naomba basi aje ashike nafasi yangu. Ukifukuzwa kazi umefukuzwa, ndio imetoka hiyo. Unachukua mwingine.
Huwezi ukawapangia wale wa kumreplace nafasi yako.
Hata siku ya mazishi yako asema bwana pengo lake alizibiki.
Ni uongo.
Sio kweli. Kesho yake wanatafuta pengo linazibwa vizuri jino.
Kwa hiyo hiyo kauli alianzisha vitu mtafute tu mwambie bwana wewe unatudanganya.
Alitudanganya sana.
Ndio inakuja ile umefukuzwa kazi unang'ang'ania nyumba ya shirika sasa. Huna pa kwenda.
Huna pa kwenda.
Hukujiandaa.
Au ulikuwa mwanajeshi una vyeo, siku umefariki, mke wako anaondolewa kwenye nyumba ya jeshi. Yaani ndio imeishia hapo.
Nyie hata msiende pale kwenye kufariki. Mimi naangalia tu kwenye likizo. Unaenda likizo na watu wanafanya kazi zako na kampuni inaenda.
Zinaendelea. Yes.
Hata uwe nani, uwe CEO, uwe nani, unaenda likizo na mambo na kazi zinafanyika.
Na kazi zako zinaenda.
Katika vitu utakavyokosea ni kufikiria kwamba you are not replaceable.
Yeah.
Kwamba huwezi kukawa covered. Maisha yataendelea.
Lakini katika haya mambo pia ya nidhamu ambayo tunazungumza msimu wa sikukuu, nidhamu ya matumizi ya fedha, kuna jambo ambalo mimi naliona hasa kwa sisi vijana linatusumbua, kujipa majukumu mengi sana. Kwa mfano unakuta mtu yuko kwenye mahusiano na, kwa mfano ni mwanaume, ana mahusiano na wanawake labda zaidi ya wawili, watatu, wanne na kuendelea. Na wote hao kuna fedha anatumia kwa ajili yao, sio?
Kabisa.
Hilo kwa kiasi gani unalitafsiri linaharibu mipango ya vijana?
Inaharibu sana, sio kidogo. Na kuna mali nilisema wanaume wengi wanavurugwa na michepuko. Yani ukiwa na michepuko mingi pia lazima uvurugwe kwa sababu changamoto ya
Michepuko msimu wa sikukuu nayo inahitaji sikukuu.
ndio hilo sasa, ukiwa nayo mingi, kama unayo mmoja, mke wako mmoja, huna tatizo, pesa itatosha.
Na michepuko asuki nywele ya 70,000.
Ndio. Kwa sababu wanakwambia eti huwa wanasema eti mke ni anakuwa na quality fulani, alafu mchepuko sasa ndio ile quality yenyewe sasa ile kubwa kuliko hata mke.
No, ni perception.
Ndio wanavyosema wao.
Ni perception. Unajua sisi wanaume ni kama vile kula Big G. Unakula Big G, ukikaa nayo sana unaona kama vile utamu umeisha, unataka kuteme upate nyingine.
Yeah.
Sasa wanasema usiteme Big G kwa karanga
Za
Ya
za
kuonjesha.
kuonjeshwa.
kuonjeshwa, na watu wengi wanatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Hizi ni karanga tu za kutafuna hapa na pale.
Yeah.
Sasa unapokuwa nazo nyingi, ndo siku ya sikukuu sasa kila mtu, baby naomba hela ya sikukuu, baby, baby namba 1, namba 2, namba 3, namba 5. Sasa kama ulikuwa na 500,000, kila baby anataka 100,000 moja, si ndio umekwisha hapo sasa?
Yeah.
Imeisha.
Unabaki na 0. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu.
Imeisha hiyo.
Nidhamu pia inafika huko, kwa sababu na sijui nani alisema kwamba wanawake wao wanaomba hela wanaume. Mimi bado nafanya utafiti. Yani hiyo inanipa shida sana. Yani kwa nini?
Au mwanaume ndo ahudumiwe. Ni utamaduni wetu kaka.
Au kwa nini? Ni utamaduni eh? Lakini utamaduni unatakiwa kubadilika.
Lakini kwa mfano kwa nchi za Ulaya huko hamna hicho kitu. Mwanamke anaweza kumpa mwanaume, mwanaume anaweza kumpa mwanamke.
Yes.
Hivyo yani. Kila mtu anajitegemea.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sana. Na good luck imesababisha tatizo la afya ya akili kuwa kubwa sana.
Hasa kwa wanaume.
Hasa kwa wanaume.
Ndio maana wanaume wengi wanakufa mapema.
Yes. Hiki especially kizazi hiki tulichopo. Hiki kizazi cha vijana wetu hawa wana tatizo la afya ya akili, msongo wa mawazo, sijui depression, wengi wanajiuaua, wanajinyonga.
Demand kubwa.
Sio demand kubwa tu, they are very weak. Like they're not strong. Sisi angalau sisi kidogo wazazi wetu wametunyosha. Yani unaweza ukaomba hela ukaambiwa hamna na ukakong'otwa vile vile, kwa nini umeomba hela? Yani kuna mahali fulani tumefundishwa ugumu. Sasa hii generation Z na Alpha, yani kila kitu kipo. Mimi internet ikiisha nyumbani, yani dakika hiyo napigwa, baba simu nani internet imeisha, internet imeisha, au umeme umekatika, luku imeisha.
Yes.
Napelekewa moto. Yani umeme unatakiwa uweke. Alafu ukishaka umeme hamna mtu anasema asante.
Yeah.
Sasa mimi kuna siku wanazima kwenye socket breaker pa.
Yeah.
He, umekatika tena, ambia hujakatika. Wakitaka tununue, ambia ule nilivyonunua mlisema asante, hamkusema asante. Unazima. Ukiwasha watasema asante mara kwa mara. Kwa hiyo tunapaswa kutengeneza kizazi ambacho kinaona maisha katika hali ya kuyavaa maisha, sio kurelax
Na kuya value, kuyapa thamani.
na kuya value, kuyathamini maisha, lakini pia kupambana. Yaani tumetengeneza kizazi ambacho maisha yamekuwa mepesi sana. I think kwa sababu wanachukulia poa.
Wanachukulia poa.
Sasa ile kuchukulia poa ndio inasababisha tuwe na watu ambao wana depression kila wakati.
Yeah.
Bro, mimi mtoto wangu akisema I'm bored, na unajua watu wa siku hizi Kiingereza kingi.
Akwambia sasa niko bored.
I'm bored, dad, I'm bored. Kuna kila kitu ndani, akamwambia I'm bored, naambia nenda nje, kabembee kule. Chukua baiskeli zunguka nayo. Mimi hata wakikaa kwenye TV muda mrefu nawafukuza. Naambia ondokeni, kwa nini mna watch TV all the time?
Hivi teknolojia enzi za nyuma huko unamwambia nani I'm bored kweli? Ndio.
Utamwambia nani? Wewe ukimwambia mtu I'm bored unakula kofi kwanza.
Kwanza kazi ulizonazo hapo nyumbani tu huwezi kusema hata mboa.
Yes, yes. Kwa ni lazima tuanze kuongeza hizi value kwa kizazi kipya ambacho mimi nilishatangaza hata nyumbani.
Kia
Kwa mfano watoto wakirudi likizo au sigeli pia anakwenda likizo. Kwa hiyo lazima wajifunze.
Yeah.
Ukichelewa kuamka, mimi niwaambia chai, naambia chai, mimi na ma teenagers. Kwa hiyo naambia chai haipaswi kupika na usigeli. Yaani kila mtu atakayeamka apike chai yake.
Yeah.
Atakayechelewa na sasa analala, si unajua akiwa likizo sasa tunalala, tuna compensate, naambia sawa, lala lakini tutakula chakula cha mchana.
Tunapumzika.
Yeah.
Asubuhi amna mtu atakuamsha eti imekuta chai iko.
Chai tayari.
No.
Au wengine wanaletea pale kitandani.
Bana, hiyo no. Hiyo nitaendelea kuwa mkuda yani. Yaani hiyo lazima tuweke ukuda. Ne, ili kupunguza hizi pressure.
Lakini kwa ile alisema Goodluck kwamba unakuwa na michepuko mingi unahudumia. Unajua kuna vijana wengi wanahisi kwamba asipomhudumia mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano anakwepa majukumu.
Hayo mwanaume anaona mimi bado si mwanaume.
Na mimi mwanamke unaanza kufikiria kwamba huyu si mwanaume sahihi kwangu kwa sababu yaani nimemwomba hata 70,000 ya kusuka tu, lakini
Mbona anihudumii? Hana.
Ndio maana mpaka leo nauliza kwa nini mwanamke anataka kuhudumiwa? Yaani kwa nini wewe wote tumemaliza chuo kikuu wote, tunafanya kazi wote, inawezekana tunalipwa mshahara sawa. Kwa nini unataka mimi ndio mshahara wangu utumike kuhudumia wewe?
Unakuta yeye hana kazi labda.
Hana kazi. Kwa nini hana kazi?
Hata kama ana kazi.
Hata anayo lakini wewe ndio anasema wewe ndio mwanaume.
Wengi mimi ni sasa unaona sasa hiyo ndio kusema wewe.
Mshahara wa mwanaume ndio wa matumizi.
Unajua
Wanakuambia ni wewe kama mwanaume una 10,000 na mkeo ana 30,000, ndani mna 10,000.
Na ndio maana nimeona clip moja inasema kwamba ameacha shilingi 50,000 ya matumizi. Mke wangu huyo amesema nimeacha hiyo, mke wangu utanunua chochote unachotaka.
Yes.
Mke anatuma message kwa mume na ile 7,000 yangu ninayokudai.
Unaona?
Unaona sasa tunavyopata shida hapo.
Yeah.
Yaani kwamba hiyo perception tu ya kusema kwamba unitunzi, mbona unihudumii, hiyo ni wrong hiyo.
Yeah.
Hiyo inabidi kizazi hiki tuhudumiane na yani tuanze tuwe kitu kimoja, lakini pia wajibu huo equally shared.
Kwa hiyo inabidi tuhudumiane. Tuwe kitu kimoja. Yeah.
There's no problem.
Na
Yes, mimi ni kukuhudumia iwe ni mapenzi yangu mimi kwako.
Ni mapenzi, mapenzi. Kama kuonyesha mapenzi yani.
Yani lakini siwe haki yako. Yani usidai kama haki yako.
Usidai kama haki yako. Yeah.
Unapoanza kuidai kama haki, yani najua wanaweza wanawake akanishambulia sana, lakini the truth must be told.
Hiyo kaka nakubaliana na wewe kaka.
Na ndio hii sasa imeleta pressure kwa vizazi kipya.
Vijana na wanaume wanakuwa na mzigo mkubwa sana.
Wanaume wana mzigo mkubwa, na unakuta kipato hicho hicho kidogo, we mwenyewe pesa zako hazikutoshi, alafu unaona mwenzako anazitaka.
Kabisa, kabisa.
MC Luvanda, tuulizie vizuri huyu kijana.
Kumbe inawezekana pia hata huu msimu wa sikukuu unaweza ukasema bajeti haitoshi, kumbe unahangaika mwenyewe.
Unahangaika mwenyewe. Kuna swali amesema
Tuulizie kijana hapo.
ndio nataka, ndio nampigania ili kama boyfriend yake ana watch asipate hiyo pressure.
Ndio.
Unajua wanatupa pressure kubwa sasa, na kama hivyo unapokuwa na michepuko sita yote inasema mbona unitunzi, mbona unihudumii, au unahudumia wengine.
Ndio.
Sasa tutawaua hawa vijana.
Kaa kabisa.
Yani hawa good luck imeitikia kwa moyo wa dhati.
Kabisa umenigusa.
Kwa hiyo lazima sasa wewe kama kijana pia punguza, usiwe na masuria wengi.
Umenigusa sana.
Ni Sulemani tu ndo alikuwa na masuria 700, alikuwa na mzigo wa kutosha, pesa alikuwa nayo.
Masuria. Na alikuwa na utajiri mkubwa yule Sulemani yule.
Wana kauli yao moja, wanasema niko kwenye uchaguzi, anachagua yupi ni
Sasa unalipwa 300,000.
Anachagua.
yupi.
Sasa kwenye kama unachagua shekhe, lazima ufike mahali pia ulipie gharama za uchaguzi. Maana ziko gharama za uchaguzi.
Maana uchaguzi nao pia una gharama zake.
Uchaguzi pia una gharama zake. Kwa sababu unaweza kuwa unataka kumuimpress kila mtu.
Yes.
Kwa ndo hizi pressure unakuta kwamba inafika siku ya sikukuu mtu ana panic. Lakini kama wewe una mke mmoja,
Tumalizie hapo Luvanda, tumalizie.
kama una mke mmoja, una familia moja, kununua nyama kilo 2 siku ya sikukuu inatosha. Lakini pale ambapo unakuwa na familia sita, inabidi ununue kilo 6 au kilo 12, pressure ndio inakuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tusiende kwa mihemko, tufike mahali ambapo tuwe na nidhamu ya fedha ili Kuweza kufanya sikukuu ziweze kuwa kweli sikukuu.
Ndio.
Una set priority.
Yes.
Luvanda, swali moja tu. Ni kitu gani ambacho hata umeishiwa vipi lazima ufanye, lazima ununue?
Chakula.
Kingine?
Sijui kama kipo kingine, lakini msosi ndio uhai tena.
Pamba.
Pamba mimi si kitendea kazi. Pamba ni kama maiki.
Ndio.
Pamba, alafu unajua hiyo ndo tofauti kubwa. Mimi nikinunua nguo sinunui starehe, mimi nanunua kifaa cha kazi.
Yaani wewe ni sehemu ya kazi.
Ni kama kameramani.
Wako ndio sehemu ya kazi yako.
Muonekano wangu mimi ndio sehemu ya kazi yangu. Yes.
Safi sana. Yes. Mimi ningeshangaa sana ungesahau hiyo.
Lakini amesema muonekano nguo pamoja na kutembea yako ndo tabia yako Goodluck.
Kweli.
Yaani hiyo ndo inatafsiri tabia yako.
Wazungu wanasema dress like a prospect, not like a suspect. Kwamba hata ikitokea simu ya watu imeibiwa hapa, sio kusema hivi nyie vijana wawili naomba mwanze hapa. Lazima like a prospect, not like a suspect.
Dress Yeah.
Sio kama mtuhumiwa.
Mtuhumiwa. Yaani ikitokea jambo lolote watu wanaanza kuhisi wewe.
Hebu tunaomba nyie vijana wawili msogee hapa kwanza kwa ajili ya mahojiano zaidi. Yes.
Ila wewe hata ikitokea jambo mpaka waje wagundue ni wewe.
Unaambiwa bwana.
Wanaanza kumtetea kabla. Anaanza kutetewa.
Huyu bwana hawezi bwana. Wewe unajua unaweza ukaingia hata Ikulu kabisa unaingia.
Unapitiliza.
Lakini ndio maana unaona hata wezi wa siku hizi wame improve. Yaani unakuta mwizi kituoni amepiga pamba Goodluck, anagombania daladala na briefcase, unasema anaenda ofisi fulani. Lakini ndo wale wezi ambao wanachomoa simu za watu kwenye madaladala.
watu sasa wameanza kutumia mbinu sasa hizo. Sasa shukrani sana na nakutakia Pasaka njema na pia Idi njema inshallah.
Asante sana.
Shukrani sana. Ni MC Luvanda tukizungumza naye Anton Luvanda, MC maarufu huyu na mhamasishaji pia na mshauri wa masuala ya kijamii. Tutarejea baada ya mapumziko.